Ndoto za dhahabu, lakini ndani kuna baridi ya kaburi. Wanacheka nje, ndani machozi ya damu. Wanapanda ngazi, lakini ni za mwiba. Kila hatua inawaza ni nini kinafuata. Big Boss, je, thamani iko wapi? Big Boss, maisha yamekuwa shughuli kwa pesa, kwa nguvu, wanapoteza nafsi zao. Big Boss, nani atabaki mwishoni? Mikono yao inashika dhahabu, lakini moyo umejaa sumu kali. Kila dirisha lina giza, hakuna nuru. Wanatembea gizani, wanatafuta mwanga, lakini mwanga wao ni moto wa maangamizi.
Hey, habari kaka. Ndugu yangu bwana, mimi niko Ulaya, lakini nimezunguka sana hii Ulaya. Kibaya zaidi niko nahangaika tu kama kichaa. Sasa nilikuwa nahitaji msaada wako, sijui unaweza kunisaidia kunipa instruction ili nifike Dover Church.
Kama ungejua msaada wangu basi ungenisikiliza ninavyosema kuliko hivyo ambavyo ulivyofanya. Lakini uliamua kusikiliza halmashauri ya kichwa chako, baadaye ukaniweka katika hatia.
Lakini wewe ndio ulikuwa ukinishauri hivyo mara zote.
Ash, na kushauri hivyo vipi? Ulinisikiliza? Sasa sikiliza, sihitaji kuona simu yako kwa kitu chochote kile.
Halo? Halo?
Wanatafuta mwanga, lakini mwanga wao ni moto wa maangamizi. Big Boss, je, thamani iko wapi?
Atoke.
Oya, hey!
Atoke.
Atoke!
Subiri, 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 subiri kwanza.
Atoke! Subiri. Hebu oa nipishe mkubwa.
Wewe, wewe.
Atoke. Oa nipishe.
Atoke.
Oa.
Ni nini?
Atoke.
Bangi. Hebu tulia kwanza.
Oa, mtoe mwanenu huyo.
Kuna nini? Nyie vipi?
Sema nini bi mkubwa, mwanao kazingua, mwanao jau. Kamchukulia simu mdogo wangu, mwanao jau kichizi yani.
Mwanangu hajachukua simu ya mtu yoyote. Toka asubuhi mwanangu yuko ndani. Nyie mnataka kuniambia nini saizi?
Una uhakika unachokiongea?
Yaani msinivuruge, mimi mwenyewe nimepinda kitambo tu. Oya, mwambieni.
Dogo tushamchoka.
Mwambieni asinikumbushe mambo yangu.
Oa baba ndani huyo.
Asinikumbushe mambo yangu mimi.
Atoke humo ndani.
Nyie vipi?
Mwaneno atoke.
Mwanao tumuue leo. Oa nipishe bi mkubwa.
Na kuangalia.
Oa bi mkubwa nipishe.
Hey, jamani, kulikoni? Mbona zogo sasa?
Asumani kachukua simu yetu afa namlelea tu ndani humo.
Mwanae bi mkubwa kazingua, kamchukulia simu mdogo wangu.
Sawa, hiyo simu unachukua smartphone au kisoswadu?
Kiso sawa.
Wanamsingizia toka asubuhi, Asumani yuko ndani.
Bro, Asumani kachukua simu yetu. Ina thamani ya shilingi 30,000. Isipotoka 30,000 hapa panachimbika. Hatuelewi.
Sawa.
Wewe hiyo hela unaitoa bure.
Tulia bi mkubwa, usiongee, tulia.
Asumani hata hajaiba chochote. Yuko ndani mwanangu toka asubuhi.
Bi mkubwa.
Sasa sikilizeni. Nani kaibiwa?
Nimeiba mimi hapa ndugu yetu.
Dogo.
Shika.
Nyie wezi. Hamna lolote, angalieni.
Sasa bi mkubwa mwanao jao.
Bi mkubwa. Ila basi bi mkubwa nini angalia.
Bi mkubwa.
Dakika za mwisho mwanao tunamuua mbele yako. Mbele yako unamwona anakufa mwanao.
Mwanao jao.
Angalia.
Mkae mwanao bi mkubwa, sema nimekuheshimu tu.
Sasa nimeshapewa simuondoke.
Sema mkae mwanao jao. Zawadi yako hiyo.
Mama Asumani. Ina maana Asumani bado anaendelea na wizi?
Mwanangu hapa mtaani hawampendi. Kwa hiyo hata akiiba mtu mwingine wanamsingizia Asumani wangu.
Dada, mtoto tutamkosa huyu. Oho, haya.
Ubaya mwanangu, umefika wewe tu hapa, ile hewa yote imebadilika. Wenzetu mnafaidi kwa Toni. Haya, huyo Toni vipi? Kasafiri?
Kaka Toni yupo.
Anaumwa?
Mzima wa afya. Ila si unajua tena yule kutokea kwenye matatizo kama hivi.
Lakini 40 inakaribia hapa.
Na hicho ndo kimenileta. Ameniambia nilete pesa kwa ajili ya maandalizi ya 40. Ehe, hii hapa.
Vipi kwani? Mbona mnataka kuchukua hela zisizowahusu?
Wewe tena kusikia hela umetoka nje. Kulikuwa na kelele za wizi, mtoto atakutolewa roho. Wewe uko ndani kimya.
Hivi Kuna mtu asiyejua humu ndani Asmani kama ni mwizi? Huo wizi kauanza leo au kukimbizwa ndo leo ndo mara ya kwanza? Mimi ningesikia kachomwa moto ningestuka. Lakini kukimbizwa yeye kawaida yake. Wewe ulijua hilo? Ehe, kasemaje?
Alichokisema ni kwamba hiyo pesa kwa ajili ya 40.
Sawa, mchango wake unaonekana. Watu hapa wanataka kupokea. Wenyewe hata 10,000 bado hajachangia. Nimesema kila mtu atoe 10,000 tu, imradi 40 ipite, lakini kila mtu anaingilia huku kushoto, anaingilia kulia. Hata hivi akimani kaibe, aibe. Karibu bae.
Haya.
Shangazi kwenye hata huko kumtoa mtu wewe.
Haya.
Hauruhusi kuingia ndani kwa sasa.
Huyu mimi ni mamangu mkubwa daktari.
Fika reception pale, katoe maelezo pale. Kama kuna dawa utaelekezwa pale, kama kuna gharama za aina yoyote utaambiwa pale. Kama mgonjwa na bima utaiacha pale.
Kila hatua inawaza ni nini kinafuata. Big Boss, je, thamani iko wapi? Big Boss, maisha yamekuwa shubiri. Kwa pesa, kwa nguvu, wanapoteza nafsi zao. Big Boss, nani atabaki mwishoni? Mikono yao
Sio rahisi kufanikiwa, anajisumbua tu.
Nalielewa hilo. Ngoma ya kitoto huwa haikeshi. Ni ngumu kufanikiwa, lakini vipi akifanikiwa kukutana na wakuu wa chama? Nimechukizwa sana na swala la Mkango kumwelekeza Clamvevo kwenda Ulaya, kwa sababu mimi ndio mwenye mamlaka ya kuchukua amri na maagizo kutoka kwa wakuu na kuwapa wao. Sio unajifanya kimbelembele, unatoka hapa kwenda Ulaya kukutana na wakuu kuchukua hayo maagizo. Pia kutakuwa hakuna sababu ya mimi kuwa kiongozi katika ukanda huu, kwa sababu pindi atakapofanikiwa wataambiana na itakuwa mchezo wao. Mtu tu amepewa masharti anaona magumu. Oh, mimi nilipewa masharti nikaona magumu, nikaenda Ulaya, basi nikakutana na wakuu wa chama nikapata nafuu.
Ninakuelewa vizuri sana mkuu. Lakini mimi nahisi hayo ni mawazo yako tu. Binafsi moyo wangu unaniambia kuwa huyu mpuuzi hata azunguke dunia nzima hawezi kufanikiwa.
Clamvevo,
Unajua mimi kuna kitu kinanichanganya.
Kitu gani tena?
Tony. Ni kweli Tony ni msaada mkubwa sana kwenye familia yetu. Mfano mzuri kwenye hii misiba iliyotukuta. Hatuna deni hata kidogo. Lakini cha kushangaza, yeye misibani hatokei au kwenye matatizo aina yoyote hatokei. Sasa ni bora asingekuwepo. Labda tusikie labda amesafiri nje ya nchi, hayupo Dar es Salaam. Lakini yupo Dar es Salaam hii na kufika hafiki kwenye misiba au kwenye matatizo aina yoyote. Wewe unaliona liko sawa hili?
Ni kweli dada, lakini yule anaambilika. Swala kama hilo ni kumwita na kumwambia.
Hapo kwenye kumwambia hapo. Wewe uliona wapi tajiri anasema? Haya, tushamwambia au tushamsema, akikasirika. Wewe unachukulia rahisi sana, lakini mimi roho inaniuma. Tena roho inanisononeka. Kwa nini? Sio misiba hii, hata msiba wa marehemu babake na mamake hakutokea. We ni mtu gani? Eh? Asoifikiria hata familia yake. Kwa hiyo ina maana huyu kazoea, kama aliweza kuwafanyia wazazi wake, hata ili analiendeleza kwa ndugu zetu wote watakaoendelea. Sasa mimi nataka nilikomeshe dada hili kwa sababu amezoea.
Ndio hilo sasa nalokuambia, lazima tumwite ili mradi wewe utoe dukuduku yako.
Sawa, nitamwita mimi aje, lakini asipokuja namfuata huko huko kwake.
Mkubwa. Sawa. Sawa, namwambia. Ah. Kaka Tony, nimepokea simu ya mama mkubwa kule nyumbani. Wamesema nikwambie unahitajika kule na maongezi na wewe.
Mazungumzo gani?
Mimi hawajaniambia, wameniambia tu nikwambie hivyo. Kwa hiyo natakiwa uende. Sawa, mimi nitawaambia tu utaenda, ndo alivyoniambia nikwambie. Kwa hiyo mimi niko ndani kaka Tony.
I'm sorry, bro.
Yes.
Sorry. I'm looking for Devil Church. Do you know where it is?
Come again? Seriously? You're talking about Devil Church? Something like Illuminati? Huh? Are you one of them? Man, listen. And I've never been a devil disciple. So carry me off. You coming from? Like seriously, you're talking about devil?
Yaani Afrika si kwa kubaniana bwana. Sasa huyu angenitajia angeathirika nini huyu? Shughuli ishakuwa ngumu hii. Sijui naelekea wapi, natokea wapi.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Jamani, kwa nini?
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Huyu baba kaniblock au? Mbona kila ninavyompigia anakuwa hapatikani?
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa.
Mbona kama fuko la hela linaniruka sasa jamani? Kwa nini hapatikani?
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa.
Sasa shida ni nini sasa na yeye?
Kuna shida gani?
Si shida ya mtandao. Yaani kila ninavyojaribu kupiga simu zinakata. Kila ninapopiga zinakata, hata sijui changamoto ni nini.
Tatizo lako mke wangu, unapaniki haraka sana. Hebu jaribu kucontrol hasira zako eh?
Nijikontrol wakati napiga simu zinafeli?
Kusumbua kwa mtandao ni jambo la kawaida. Wewe sio mtu wa kwanza kusumbuliwa na mtandao. Hata mimi pia mtandao kwangu huwa unasumbua, lakini nakuwa mpole. Na ukizingatia sasa hivi ni usiku sana, mke wangu. Hebu ingia ndani, utamtafuta asubuhi.
Kwa hiyo hilo salio itakuwa inanisubiri mimi tu. Salio linaisha leo, ndio maana nimempigia mama. Lakini sawa. Umerudi muda gani?
Sina muda mrefu sana. Nimekutafuta huko nimekukosa. Nikaona nije nikuangalie huko.
Ah. Sawa, tengene.
Mama, utakuwa sawa tu.
Vipi kama amepatikana?
Mama, sasa hivi inabidi uangalie afya yako na sio tena kumwaza Cram. Usibebeshe akili yako mizigo mamangu.
Amerudi nyumbani?
Hapana, bado hajarudi, lakini mpaka ukitoka hapo hospitali atakuwa tayari kasharudi.
Habari yako mama, unaendeleaje?
Nani amemwelekeza huyu hapa?
Ni mimi hapa. Alikuja nyumbani kumuulizia Clam, ndipo nikamwambia kwamba umepata ajali na sasa uko hospitali.
Pole sana mama, nilipata maumivu makubwa sana baada ya kusikia kuwa unaumwa, na ndio maana moja kwa moja nikaamua kuchukua jukumu la kuja kukutazama, lakini pia sikuja mikono mitupu, nimekuletea na chakula ili uweze kula.
Mwanangu yuko wapi?
Ash. Mwanao hakupendi mama, mwanao ana roho mbaya sana mamangu, na hiyo ni baada ya kujua tu kwamba nyinyi mmeshafahamu anapoishi. Alipotoka hospitali akaamua kukimbia kabisa, maana hataki kuonana na nyinyi. Ila dogo, hakikisha mama anakula chakula. Mama anafanyaje?
Anakula.
Mama anafanyaje?
Anakula.
Kwa sababu anaumwa mama, hakikisha anakula.
Big Boss, je, thamani iko wapi? Big Boss, maisha yamekuwa shubiri.